Sina raha hapa duniani, raha yangu iko mbinguni tu, nitaenda bila kuchelewa. Naona maajabu Yesu wake, Baba nimulikie, nimulikie. Naona maajabu Yesu akimulika, nimulikie, nimulikie. Naona Silama makofi mzuri sana. Chukua kalamu. Chukua kalamu Belinda. Chukua kalamu. Chukua kalamu. Chukua kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sema mbele. Yako iko wapi? Sema mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wale wenye wamekuja hapa wamesimama hapa, nani mwenye hajatoa kipawa? Sema ukweli. Nani hajatoa kipawa? Kwa nini hujatoa kipawa? Toa saizi. Vitabu ndio hizi nimeleta na nataka niandike. Hizi vitabu ni zenu. Hii bado inaweza toa vipawa watu 28 kweli? Are you 28 people? Christine, hebu simama tu angalie nyuma, hao watu ni 28. Eh? Tunasema bado, lakini wewe hujatoa kipawa. Umetoa kipawa? Oh. Wewe umetoa kipawa mami? Bado. Ngisha kipawa kule. Wewe umetoa kipawa? Mimi sio ni compulsory najua. Wewe umetoa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe. Ni wakati wa matoleo. Wakati wa matoleo. Sema amen. Na tunapoongea kuhusu sadaka, sadaka haulazimishwi. Sadaka haulazimishwi. Sadaka ni kutoa, na kutoa kwa sadaka ni kwa hiari. Sema hiari. Sema amen. Ni kwa hiari. Sema amen. Na wakati uliopita nilikuwa na mchungaji hapa, alisema ya kwamba kuna mtu ambaye ni wa kuchochea. Sema amen. Ni mtu wa kufanya nini? Akampatia jina, anaitwa nani? Kumbe mnajua mtu ambaye anafanya nini? Anachochea. Siwe kama uko hapa, chochea kipawa chako ama chochea matoleo yako. Sema amen. Chochea nini? Matoleo yako. Amen. Maana tunahitaji yule mtu ambaye atakayeweza kuchochea hadi atoke mahali penye alipo aende mahali kwingine. Shikanini ono. Unapoweka mafuta kwa gari, unaweka mafuta kwa gari ambalo limesimama ama unaweka mafuta lisonge? Na kama unajua kwamba utaweka mafuta gari lisisonge, basi usingeliweka. Shikanini ono. Mundu akulama motoka ili kwamba ikambebe kutoka sehemu moja hadi nyingine. Sema amen. Kuna yule ambaye anayenunua gari ili kwamba asimame nalo pipeline. Uone kakirikali. Unanunua gari ama pikipiki utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Shikani ndio no. Na hakuna yule ambaye anayependa kukaa mahali pamoja. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe. Wakati mwingine sisi makuhani ama sisi manabii mzee huwa tunajipata wakati mgumu sana. Maana huwa tunaambia kwamba ndio tumepewa ushahidi, tumeshuhudiwa na umati wa watu, sio kwa gharama, bali ni gharama ya roho. Are we together? Sema amen. Bali kwa gharama ya rohoni. Wewe nulolie kwamba ndirwatsi bulayi ngura khumatsi khole shina shikadiono, lakini sio lazima. It is not by force. Maana gharama ya roho inatoka kwa nani? Amen. Kwa hivyo sadaka ni kwa hiari. Sitaki nikupatie la sadaka ya lazima. Sadaka ni kwa hiari. Na nikaambiwa kukakuwa na watu wangapi? Wawili. Mama unaitwa nani? Mildred na Stella. Najua Stella. Mildred na nani? Stella akaenda kwa Kalumanzira akamwambia kwamba enda ulete shilingi 10,000 ili nikuombee njia zako zifanye nini? Sema amen. Naye Mildred akasema nitaenda kwa pastor nipige magoti aniombee njia zifanye nini?
Kati ya wale wawili, nani ambaye aliyeombewa na njia zake zikafunguka? Eh? Wa kwa pastor. Eh? Maana Mildred alikuja akapiga magoti. Nasala, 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 nasala. Pastor nakhola amen. Mildred natsia khunja, nimefunguka. Witembula kabisa utsire. Nimefanya nini? Naye Stella akaenda kwa Kalumanzira, akatoa shilingi 15,000, akaziwekelea. Akaombewa tena, njia zake zifanye nini? Kati ya wawili, mama, nani mwenye njia zake zilifunguka?
Yule alienda kwa pastor. Huyo wa 15K.
Hebu acha tusikie mama atuambie.
Mwenye alitoa 10,000.
Mama atuambie.
Kalumanzira tu.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu wa Kalumanzira atakuja hapa kanisani amevaa mzuri, njia zake zimefunguka, lakini bado Stella, bado Mildred ashitsatsa khandi pastor khola shina? Nenatsia khandi pastor khola shina? Sala. Wewe utakuja kubadilika lini? Iwapo unahitaji kubadilika, anza kujibadilisha wewe mwenyewe. Sema amen. Ujibadilishe, maana sisi wachungaji tunachukiwa kwa sababu gani? Sisi tunasema tulipewa bure, toeni bure. Sasa mzee huyu anakuja itasa kwetu khusala. Khusala ni natsia. Sala, khusala ni nakho shina? Natsia. Lakini huyu ameenda tu mara moja, wakati alipoenda kule akatoa 15, akaenda njia zake zikafanya nini? Zikafunguka. Makanisa zimekuwa na upungufu wa washirika. Kwa sababu gani? Waganga wamepata washirika wengi. Mmeamini waganga kuliko nini? Kanisa. Shikali ono mama. Khubola na kakirikali, shikali ono. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wawili, iwepo kama huyu ametoa 15, huyu ametoa 15. Maana kazi ya mganga, mama Assembly, inamaliza 90 days. Uranga. Kazi ya mganga inamaliza siku ngapi? Mimi namwambia ukweli. Na mtu tayo munzire shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya mganga itamaliza siku ngapi? 90. Baada ya siku 90 itakuwa inakudai. Uranga. Wewe umepanga unaenda Western, si ndio? Ukaenda ukachukua gari, ukaweka shilingi 3,000 mafuta, itakufikisha Western? Haitafika. Utafika njiani, gari linadai nini? Lazima tena ufanye nini? Mimi ndakhasareko mafuta ikuishie Timboroa muliro. Ha? Uwache ukienda Eldoret, ukirudi upate gari ya ukhave mpaka Mbisikolo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ufahamu ndio hamuna. Wewe beba 15, leta kwa madhabahu. Yule mwingine abebe 15, aweke kwa Kalumanzira. Wote watabarikiwa. Lakini baada ya huyu wa madhabahu yake itaendelea, lakini wa Kalumanzira itaisha. Sema amen. Maana cha Mungu kitasalia hata milele, lakini cha Kalumanzira kitaisha. Mimi namwambia leo, wale wanaoenda kwa Kalumanzira, ni muda mfupi mmebakiwa, hiyo itaisha, lakini ya Mungu itaendelea. Sema amen. Ya Mungu itafanya nini? Yes. Paulo anasema namna gani? Hebu tusikie, ni wakati wa matoleo. Yeah, Paulo anasema nini? Asante mzee, kumbe ulijua nataka maji. Mpigie makofi. Paulo anasema nini?
Wakorintho wa kwanza, mlango wa 9, mstari mdogo ni wa 19, neno la Bwana linasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote.
yeah,
Neno la Bwana linasema, maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa wa wote.
Paulo akawaambia Wakristo walioko katika mji wa Korintho, akaambia, na kumbuke kwamba anapoandika kitabu cha Wakorintho, hii tunaamini sisi Wakristo wa sasa ni Wakorintho wa kwanza, lakini sio wa kwanza. Sema amen. Kwa sababu Zikakatazwa, zikakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Akaandikia Wakristo wote na alitumia maneno mazito mazito, akawaambia ingawa kwamba mimi,
Maana ingawa nimekuwa huru
ingawa ya kwamba mimi nimekuwa huru kwa watu, I am free, I have been, nimewekwa kuwa huru kwa watu wote.
kwa watu wote.
Unasikia? Kila mtu amenipendeza, kila mtu amenifurahia. Shurabulai. Sema imani.
Amen.
Eh? Aha.
Nalijifanya mtumwa wa wote
Nilijifanya kuwa mtumwa kwenu ninyi wanaonitazama.
ili nipate
Ili niwapate wale ambao
watu wengi zaidi.
wengi zaidi.
Nalikuwa kama Myahudi.
Nitakuja na gari langu nimebeba Mrs. Kumi la mkono, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Amekaa on my left, sema left. Shh, kala, si ndio? Aweza kupakao, si ndio? Bandu bali abo balanga, huyo mchungaji bwana analindwa na kani? Kumbe mbolele mama, enda kwa inaitwaje ile kitu? Fuliza. Fuliza shilingi 200, bora tufike tu wapi? Tuonekane. Ranga. Eh? Akawaambia nimeonekana ya kwamba nimekubalika na nimekuwa huru kwa watu wote, lakini ndani ya moyo ninahitaji niwapate.
Watu wengi.
Wewe ndenyanyole bantu shina. Sema imani. Kwa sababu ya kujitolea kwa moyo. Sema imani. Nilienda kwa Kristo, nikapata Kristo ni mgonjwa, ni musalira. Sema imani. Lakini wana sala ko tuko kwa nyumba ambazo zinaitwa bora, sina tabu, zinaitwa namna gani? Ile ukikaa kwa sitting room unaona paka kwa bedroom, mpaka kwa ile mwisho kule. Unaona paka kwa jikoni pale kwa gasi kama kauka hali gasi limuta. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alwalanga. Wenda musalireko, nikamulika macho na nikajua mimi ni mchungaji. Nitakapoingia alande restaurant nje shina. Lakini ndipo kaa baada ya kuomba shindano na shindo. Sema imani. Roho ikanimulika ikanipeleka mwisho wa kona wa bed inaitwa bed. Hapo. Na nikaangalia kwa kitchen. Nimbe ndobonekera busera. Bifulie viumi. Wakakabati huko wameweka glasi yenye haina inaitwaje ile kitambaa ya kufunika inaitwa namna gani? Haina nini tint. Sema amen. Nimeona mpaka ndani mkebe sukari batukutule matsi mundina wasamba shindu shilimo kaa chini ya kwamba nyumba ile hata kama ninaomba iko na njaa, na Biblia inasema ya kwamba na niliwekwa mahali pale ili niwapate wengi. Nilipoingia ko shindenye chai tawe, nimwambia Christine, fanya namna hivi, enda ulete sukari, enda ulete kaunga, enda ulete kamazi, na hakikisha hii tape ununue mbo. Akiwa anafikiria kwamba nataka nijihudumie pale, nisinje nikhole shina ni sana nikhole shina. Bwana Yesu asifiwe. Maana naliwekwa vile ili nipate zile mioyo ambazo zinataabika kwa chakula cha mwili. Niliwapatia cha roho na nikaongeza cha nini? Cha mwili. Wapi makofi ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuzominywe. Na niliwekwa niwe katika hali ile ili nipate wale ambao wako katika ile hali. Mama asema ni kanyo mete kwa mama. Naona nikiwa kitamu sana. Shililwata tawe next sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yanza pastor wewe. Sasa hizi nimesema ya kwamba alikuwa youth assembly akakuja kumbe mbele munutawe. Akakuja kwa karai. Ushilanga mbele munutawe mbele muko. Na mimi huwa ninawaambia kwamba ukiona mtu akilala kwa usingizi ndani ya kanisa ni masaibu ya usiku. Maana amewaambia kwamba nahitaji mimi nilivaa taji ya Youth Assembly. Saa hizi nimewekwa kwa Acting pastor na nikawekwa kuwa pastor, saizi naenda kuwa reverend. Banga mukhonya. Beba mkono juu. Khuli na reverend pastor. Unacheni nini mama bwana? Sema shetani shida. Ningependa tu mtu mmoja hapa kama Mark Nyarura aone kwamba mimi nasimamia pastor fare kwenda wapi? Nyumbani. Na pia tena Kristo nasema kwamba nasimamia pastor fare kurudi wapi? Nairobi. Umali no kushi. Umulindashi. Mutioka lumazira khubona silingi 1500 khumwe. Akukasa. Na pastor naliranga. Pastor salira anakusalira. Sema shetani ishindwe. Maana aliwaambia kwamba nalijiweka kuwa hali ile ili nipate watu wengi. Ana mwenyenge kwamba siku moja nikutana na nyinyi, nilikuwa pale South B, nikakuwa nimeacha mama na gari na nilikuwa nimevaa t-shirt. Nikaitwa Parklands mbio mbio, nikafikiria nichukua gari ita take time. Nikasema nataka pikipiki ili nichukue haraka. Nilipoitisha Uber ya pikipiki, kumbe iko ng'ambo ile ya Kayaba. Nikhala kama Kayaba ndaka na bashirika kumbe bali mushichumba nyingi. Chifu akisalera achena ni birenje. Mnataka mpende namna hivyo? Eh? Halo? Halo? Mkuje kiatu imekaa kombo namna hivyo. Trouser imeraruka imechapwa kiraka. Hii kanzu yangu imechapwa kitambaa hapa, ingine hapa. Amba husara zikhabi kweli zikhabi tena za kweli. Oh, kuna vitu zingine msianze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio nini? Baraka, bali ni lakini Paulo asema ya kwamba ninyi mliochagua kuwa Wakristo, basi mjitende kuwa wema, ili muonyeshe ya kwamba mmekubalika, ili wema wenu ukawavutie watu wengi. Maliza mama.
Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili nipate Wayahudi.
Nilikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi. Nunyole nzira kalumanzira kwa wale msatu ya sikamira kalumanzira tao. Nataka nipate roho yake. Aha.
Kwa wale walio Wayahudi chini ya sheria.
Niwapate Wayahudi Waliokuwa chini ya Aha.
Sheria. Nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria.
Nilikuwa kama chini ya sheria, ingawa ya kwamba mimi mwenyewe siko chini ya Bwana Yesu asifiwe.
Sheria.
So tukipatana na wewe kwa kijiji nikitembea, usianze kusema chief amekuwa kwa kijiji. Hapana, nataka nipate wale wako ndani ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu mwenyewe akafukuzwa katika Uyahudi ili awapate wale waliofukuzwa. Sema inani. Mumbura bule. Nilishuka hapa nikatoa shilingi 10 vile nyinyi mnafanya nini? Mnatoa. Ili nipate wale wanaotoa na ngapi? Shilingi 10. Ai. Hii ni evanjeli kweli? Eh? Iko sawa? Iko sawa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kristo, iko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nalijifanya kwamba natembea na Kristo ili nipate moyo wa nani? Wa Kristo ndani ya Kristo. Kuchana na mimi sisi alala nina kumara kumanya kushina. Tulikuwa na mtu fulani akananzi barako bula iwene. Ai, leo nimetembea na chief. Amejivunia ametembea na nani? Bwana Yesu asifiwe. Amhubiri si mara moja mbona kwamba amba mulishina mukanisa. Ani rwatsa evangeli kholeshina yinjire. Nyoli moyo kweko noshina. Ai. Haki ya Mungu ingekuwa ni mimi au mama assembly mimi ningepiga makofi. Lakini kile ni hapa. Sawa tu. Eh? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hii maandiko ni mazuri sana. Maneno ambayo Paulo anazungumza. Sema amen. Halo? Halo? Ai. Sijui uongeze ama upunguze. Ongeza kidogo. Amesema ongeza kidogo. Aongeze ama asiongeze? Kidogo, si ndio?
Kwa wale wasio na sheria, nilikuwa kama sina sheria.
Kwa wale ambao wasio na nini? Sheria. Nalikuwa nao kama sina nini? Sheria.
Si kwamba sina sheria mbele za
Si kwamba sina sheria,
bali mwenye sheria mbele za Kristo.
bali mimi ni mwenye sheria mbele ya nani?
Ya Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko bora rulitsa, si kwamba sina, niko nayo, lakini nataka nijue kwamba je, wewe unajua kufanya nini?
Jua kutoa ama wewe ni mnyonge katika kutoa, ama mkono wako ni mkono birika, ama uli muimani. Mundu mwimani mwoshera. Mundu mwimani ni? Mundu mwimani ni mwimani. Suri yobola ngazino. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu isomenya.
Ili niwapate hao wasio na sheria. Kwa wanyonge nalikuwa mnyonge, ili niwapate wanyonge. Nimekuwa hali zote kwa watu wote, ili kwa njia zote nipate kuwaokoa watu.
Wapi sadaka?
Nami
Amemaliza kusema kwa njia zote.
apate kuwaokoa watu.
Hebu nisengenya kidogo. Nifunike macho. Sio nisengenye. Yaani wamekataa lwandu la zamunu ndina. Sio nisengenye. Nilikubali kusengenywa ili nipate wale wa sengenyaji. Ha? Halo. Nilikubali kusemwa ili nipate wale wa We mzee, hebu nipate sadaka yangu nianze kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nianze na huyu mama. Wewe utoe sadaka. Nataka nione tuko na wewe pamoja. Shulani shikapu shifana nani nguvu, si ndio? Si mkhobela maroi, makhobe maroi. Yeah. Ani shile paka shimo kare shifana nanga. Shikapu esho shiri chafu na shiri chiri zamu sendi hizo. Inafanana pia. Yeah. Yes, piga makofi mazuri sana. Mama mzuri sana. Mundimba kuna bala musala mulai manga matunda. Baya tirena. Aki Mungu amguze na akapata uponyaji. Sala mulai kwa manga matunda. Sala mulai. Mimi nitoa kwako mfano. Hebu nione kama unatoanga tu 15,000 kwa Kalumanzira ama hapa unaweza toa pia. Eh? Ngo yao. Wasene imba khuli muluno yetiena. Sadaka. Mahala. Eh? Murekhe buchai mjire. Toa sadaka Christine, wacha kucheka, toa sadaka. Mimi nikukwambia toa toa, sio anzeli tao, leta sadaka. Gooks. Murekhe buchayi mwinjire mwikulu. Murekhe buchayi mwinjire. Murekhe buchayi. Wapi Mrs.? Tutoe sadaka Mrs. Leta sadaka Mrs. Yo. Si utoe sadaka. Ama unataka nianze kuambia wewe toa? Sala mulai. Leta sadaka viongozi. Ramanga. Sala mulai. Wewe usijaribu kuenda, tunatoka wote. Sala mulai. Na mlete ripoti. Ngoja. Wewe umetoa sadaka kweli? Mwenye sana. Na mleta ripoti ya pin number 0724 6129 17. Watu hapa leteni sadaka. Bado bahali sadaka. Watu hapa leteni sadaka. Watu hapa leteni sadaka. Wewe leta pin yako. Watu hapa leteni sadaka. 0724 6129 17. Watu hapa leteni sadaka. Yes, bandu bahali sadaka. Yes, bandu bahali sadaka. Leta sadaka wewe.
Kesho. Oh, ushaleta. Na umeleta kweli?
Sifuni Bwana kuwaye, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Leta sadaka. Leteni sadaka. Leta sadaka.
Oh, mshukuruni Bwana kuwa ni mwema, maana fadhili zake za milele.
Kwako. Simama wewe mahali penye ulipo. Wewe hujatoa sadaka, nimekuona. Wewe hujatoa.
Jamani, tusimame tuchezee kwa tu dakika mbili tu. Angalau amekuwa mfadhili mwema.
Wewe leta sadaka.
Oh, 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 ni Bwana kwa kuwa ni kwa maana oh, Bwana merudi tena.
Simama mahali penye ulipo.
Oh, yes. Ah, ah, ah. Chezea tu Yesu mahali ambapo uko polepole tu. Angalia, hii ni wiki ya mwisho, hautaiona mwezi.
Leta sadaka, leta sadaka wewe.
Unaenda kuingia mwezi wa tatu. Ikifika hiyo Jumapili ni mwezi wa tatu ambao utakuwa umeingia. Oh, oh,
Tende.
oh, Bwana nime oh,
Nakushukuru.
oh, Bwana nime oh, ah, eh, ah, mejua. Chezea yako tu Yesu mahali ambapo uko pole pole. Chezea tu Yesu pole pole mahali ambapo uko. Oh, Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, pengine sijui ila mimi oh, nimejua. Oh, Bwana
Nimerudi
oh,
nakushukuru.
oh, nimejua. Ya, oh, Bwana nimerudi tena. Oh, oh, ila oh, oh, hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume itakafaulu.
Bluetooth mode.
Faulu.
Hakuna silaha yeyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Imana silaha yeyote iliyotumwa kinyume itakayo.
Asante zaidi, asante zaidi. Wapi makofi mazuri sana? Wapi makofi kwa Kristo? Nani aliye na furaha kama mimi? Nani mwenye anatoka hapa akisema sitaingia Mukuru tena? Eh? Eh? Nani mwenye amesema amejikwaza? Mimi si umejikwaza. Bwana Yesu asifiwe. Nani mwenye anasema Jumapili sikuji? Yaani utamu yenye iko hapa ni utamu yenye sijaiona. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama ukipata assembly kama hii, haki ya Mungu.
Inashusha tu asali tukifanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu izomenywe. Mademo na sadaka. Hivi. Nani mwenye hajatoa kipawa? Nimepata mmoja unaigisha. Unaigisha saizi hapo. Nani mwingine hajatoa kipawa? Winashiri khurita shipawa. Registration ya Mukuru ya Mukuru region Boyani headquarter. Nani hajatoa? Usiende, nataka niombe kwa sadaka. Mwenye hajatoa kipawa akuje saa hizi na alete saa hii. Saa hii, kwa sababu tunaandikisha leo wala sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Utambulike wewe ni mshirika wapi? Mademo. Yesu. Yesu. Roho ya umaskini kwa sadaka. Yesu. Yesu. Kone khramio cha madeni. Yesu. Yesu. Udanganyifu, udhaifu. Mioyo za fuliza, kalumanzira, kone khramro. Yesu. Yesu. Mundu mtsiku shetani, mundu wa mademoni. Roho ya ombaomba. Leo umeomba sukari, kesho umeomba chumvi, kesho umeomba majani. Kone khramro. Yesu. Yesu. Ichumbi bandu baisaba ichumbi tawe. Ukiona imefika mahali mpaka unaomba chumvi, utaenda ukae chini, utawekhala kumbe zisuri zetu tu. Nusinjira usinjira natyo. Umebeba chumvi na umebeba shina. Au ranga kubola yake. Nimefukuza ziendi. Ni wewe mwenyewe ulifanya nini? Haki nukula kwa chumvi munzu. Roho ya omba omba. Yesu. Yesu. Kona kharashi sudi. Mimi nilisema mshirika ya Mukuru hata lia, hata omboleza. Maana unaposoma maandiko yanasema ya kwamba lakini kwa wana wa Israeli hakutakuwa na umbwa wala nini paka ambaye atakayetoa ulimi wake. Unasikia? Maandiko linasema kona ramro Yesu Yesu. Hungao. Roho ya madeni. Umewiwa madeni mpaka imefika wakati ukikaa kwa nyumba ukisikia mtu anapiga hodi hivi unashtuka. Wikosanga shikani uno. Namba yenye hujui hata ikikuja si kwamba uko busy, unaweka I'm driving. I'm busy kwa sababu ya madeni. Unaogopa tu utadaiwa. Yaani yule aliyekudai anatumia namba nyingine. Unaogopa zaidi. Mshwari bakhobera zisimu mpaka imefika mahali yani sasa wanakuambia kwamba we are sending our field officers. Bora ramro. Yesu Yesu. Hii ni roho mbaya, roho chafu. Roho za watu wa madeni, bado wamenya madeni. Watu ambao waliokaa katika madeni hadi imefika mahali hadi waira mukoko hadi waira heshimu tawa madeni kenako. Kazini umefanya kazi, sasa tunaelekea mwisho wa mwezi. Watu wakienda kupata mshahara, we hakuna kitu. Umekula pesa yote umemaliza. Pole ramro. Yesu Yesu. Mimi nataka wale watu ambao mshahara ikifika hata imefika lakini hata hajui mshahara imefanya nini. Kuna siku mimi nilipatiwa cheki hata nikakaa naye miezi 2. Kumbe niko na cheki ya mshahara na hata sijui. Mpaka ika expire nikarudisha tena nipatiwe ingine. Nataka mtu mwenye ambaye ako na hiyo roho. Nataka mtu aliye na roho. Mshahara imefika hata hajui kama mshahara imefanya nini. Imefika. Bwana Yesu asifiwe. Unadai watu mpaka kuna wengine ulisahau. Haibona siku nyingine unashtukia tu shilingi 10,000 papa zimefika. Hiyo ni deni yenye nilikudai hata hujui. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio roho ninakuombea. Sio roho ambaye unadaiwa mpaka wewe mwenyewe hauwezi tembea. Ukienda pipeline unaogopa tu nitakutana na Mildred, nitakutana na Christine, nitakutana sio na nani ananidai. Umechukua mpaka Shylock, umepeana TV, umepatiana ufa, umepatiana mpaka viti, umemaliza mpaka umebaki na gas kwa nyumba umepatiana. Roho ya shongole ramro. Yesu Yesu. Roho za Shylock. Imefika mahali pako unasema kwamba nataka pesa zile za kuzaana. Na you know very well that hawezi lipa. Ha? Zimezaana mpaka yule ambaye aliyekudai ulihama na ukabadilisha laini. Au kubadilisha laini kwa mapenzi yako, ilikuwa kubadilisha laini kwa sababu unaogopa kudaiwa. Kwa sababu Yesu Yesu. Hicho ni mioyo chobutsa, mioyo chishisundi.
Mioyo cha Kaini ngolekha muroho riswa riswa mundu yaliyo khale mtakatifu wa takatifu, walioishi katika madeni, waliokaa katika madeni, waliodaiwa mpaka na kila mtu anawadai, mpaka watoto wao wanawadai, hata majirani wanawadai, hata M-Shwari, KBC na kila kitu wanawadai. Ngolekha muroho riswi riswa shisione mulisubira riswa riswa roho ya madeni riswa riswa roho ya kudaiwa riswa riswa roho ya umasikini riswa riswa. Yesu wihe roho wihe subira wihe Jehova Nyasaye mwana wa Daudi niwe Nyasaye. Sadaka mikononi mwangu Bwana nimeshika. Bariki wote waliotoa, bariki mikono zilizotoa, bariki kila mmoja aliyetoa. Bwana ukawaguze na kuinua tangia leo na hata milele, wakakawe watu waliobarikiwa. Kwa jina safi ninaomba. Asante. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Pigie Yesu makofi mazuri sana. Tukae chini, tukae chini. Pigie Yesu makofi ya amani. Bwana Yesu asifiwe. We usiende, sikia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasema Mungu wa amani afanye nini? Awabariki, sio akubariki. Mimi ashanibariki, nataka nikubariki we. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka atakaponiongezea pia mimi nakufanya nini? Nakuongezea. Yesu isome mwenyewe. Tangazo langu ni kwamba pastor na mama assembly watakuwa kwa safari ya graduation. Sema amen. Tarehe ngapi? 6. Sema amen. Na last week tulifanya kazi ya mama assembly. Tunashukuru kwa wale waliofanya nini? Waliotoa, because target ndio.